Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. Haya wapendwa wangu, muda wetu umefika wa kuweza kuichambua mishono mizuri, mishono ambayo inapendwa, mishono ambayo classic, mishono ambayo ina trendi, na pia tutaweza kujionea styling mpya za mishono ambayo imeweza kutoka na staili gani ambayo ya mshono inaweza kutrendi sana. Haya wapendwa wangu, karibuni sana katika video yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kwa wale ambao hawaja subscribe channel yetu, basi naomba subscribe channel yetu ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Pili, asanteni sana kwa sapoti zenu na endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri, styling mpya za mishono zinapatikana hapa TZ Fashion. Asanteni sana kwa wale ambao wana comment, asanteni sana kwa wale ambao wana like pamoja na kushare. Asanteni sana na endeleeni kufuatilia TZ Fashion ili muwe wajanja, mjionee aina mbalimbali ya mishono mizuri ya kisasa, mishono ambayo inatoka, mishono ambayo ina trendi sana. Kuna aina nyingi za mishono, lakini tunataka kujua aina gani ya mshono ambao una trendi na aina gani ya mshono ambao unapendwa. Na siku ya leo nimeweza kukuwekea baadhi ya mishono mbalimbali ambayo inapendwa sana na mishono ambayo watu wengi wanaipenda na wanapenda sana kuivaa. Na pia tutaweza kujionea styling mpya za mishono ya kisasa, mishono ya Kiafrika, maana TZ Fashion tunadili na mishono ya Kiafrika tu, yani Mwafrika yote anaweza kuvaa aina ya nguo ambazo ninaziweka hapa kwa sababu zinatoka Afrika. Hivyo basi mpendwa wetu, kabla hatujaendelea mbele kuichambua mishono yetu ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo, unachotakiwa kukifanya ni mpendwa wangu, kama ni mara yako ya kwanza tayari umesha subscribe, unachotakiwa kukifanya ni kuweza kulike mishono hiyo hapo ili nijue kama mishono yangu ambayo nimeiweka hapa umeweza kuifurahia. Utakapokuwa umelike moja kwa moja, najua kabisa mishono iliyokuwa nimeiweka basi umeipenda, ndio maana umeweza kulike. Na pia vile vile siku ya leo tutaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono ya rangi moja au one color, na pia tutaweza kuchambua rangi gani ambayo unaweza kuivaa muda na wakati gani na ukawa umependeza. Vile vile pia tutaweza kuchambua rangi moja moja kwa muda gani ambao unaweza kuvaa na rangi gani ambayo huwezi kuvaa na muda gani. Nikisema hivyo nachukulia mfano kama nguo ya gold huwezi kuivaa katika muda wa mchana, lazima tuweze kuvalia muda wa usiku. Na pia nimeweza kukuwekea mishono ya wedding hapa. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo, yaani usije ukascroll video hii. Ukiscroll video hii utakuwa umepoteza vitu vingi sana. Utakuwa umepoteza mambo mengi sana, kwa sababu video ya leo nimeweza kuandaa hiyo mishono ambayo nimewaambia hapo, mishono ambayo utaweza kuivaa na ukapendeza. Na pia vile vile nimeweza kuandaa baadhi ya mishono ya vitenge, na pia tutaweza kujionea styling mpya za mishono ya vitenge, yani ni mishono very classic, ni mishono mizuri sana. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo, tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho, tujifunze kwa pamoja. Wote najua ni wapenda fashion, wote wanapenda kuvaa na kujionea mavazi mbalimbali. Kwa hiyo kama wewe ni fashion, unapenda kwenda na wakati, unapenda kujionea mavazi mazuri, mavazi ya classic, na pia unataka kujionea styling mpya za mishono, basi tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho na tuchambue mshono mmoja baada ya mwingine, na unaweza kuvaa na ukapendeza kwa aina gani. Twende moja kwa moja, tuanze na vazi hilo hapo ambayo ni skirt na blouse. Hilo vazi ni very simple ambayo unaweza kuchanganyia na rangi tatu kama hapo ambapo tunaona ameweza kuweka kitenge pamoja na kitambaa cheusi ambayo ameweza kuvalia kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukavaa ukachanganyia kama hivyo na ukawa unavutia sana katika aina ya vazi kama hilo. Pia kuna vazi la pili ni hilo hapo ambao tunaona la mikono mirefu. Hiyo ni nguo ndefu lakini ni tight, Yani imekaa kama mfano wa nguva, lakini ni nzuri na inapendeza sana. Vile vile pia kuna mishono ambayo ya black na cream kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Hizo ni short dress, yani ni magauni mafupi. Hayo magauni mafupi ni very simple sana kwa wale ambao wanapenda kuvaa magauni mafupi, kwa sababu magauni mafupi ni magauni ambayo unaweza kuvaa muda wowote ule na ukawa umependeza kwa muda sahihi. Unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo na ukawa umependeza sana. Kwa hiyo black and cream ni vazi ambalo linavutia, yani ukivaa inakuwa ni very nice one. Kwa hiyo black and cream ni vazi ambalo mimi mwenyewe binafsi yangu napenda kuvaa black and cream. Ukichanganyia inakuwa ni very very nice. Hata unaweza ukachanganyia black and white, lakini hususan black and cream ni nzuri sana na black and cream inapendeza sana. Kwa hiyo hizo ndio mavazi ambayo ya black and cream ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Ni mazuri sana na yanapendeza sana. Vile vile pia kuna mavazi ya wedding ambayo nimeweza kuyaandaa kama hilo hapo moja hapo. Hilo ni vazi la wedding na ni vazi zuri na linapendeza, linavutia. Kwa hiyo katika ile mishono ya black and cream, kama kuna mshono ambao umeuvutia pale, unaweza ukaweka comment yako hapo chini, basi moja kwa moja tutajua aina gani ya mishono ambayo mmeipenda. Vile vile pia mishono ya stara kama hivyo ambavyo tunaona hapo, hiyo ni mishono ya stara, ni mishono mizuri na inavutia sana. Vile vile pia kuna aina ya mshono kama huo ambao ni simple dress kama hivyo ambavyo tunaona, ni mfupi lakini ni mrefu, yani sio mfupi sana, sio mrefu sana. Ni nguo ambayo unaweza kuvaa muda wowote ule na ukawa umependeza. Twende moja kwa moja kujionea swaga sasa. Wale watu wangu wa swaga jamani. Haya, kuna hiyo hapo nguo ya swaga ni nzuri na inapendeza sana. Hapo simuona huyo mdada amependeza sana. Haya, hiyo ni mfano wa suti, yani hiyo ni nguo ambayo ni nzuri na inakupa uhuru kuweza kuvaa muda wowote ule. Pia kuna zile short pants kama hivyo. Umeona hapo ukiweka na raba yako kwa chini, yani ukivaa short pants inapendeza sana ukivaa ukiwa umevaa na raba. Haya, kuna black, kuna hiyo hapo nguo ya one color kama hiyo yellow au white kama hivyo, ni nzuri sana na zinapendeza sana. Na ndio maana nikwambieni kwamba siku ya leo pia tutaweza kujionea mavazi ya one color kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Kwa hiyo hayo ndio mavazi ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Ni mavazi mazuri sana na ni mavazi ambayo unaweza kuvaa muda wowote na ukapendeza kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Hayo ni magauni ambayo yako simple sana, muda wowote unaweza ukavaa na ukapendeza. Kala zake ni nzuri na zinavutia sana. Hapo wewe mwenyewe pia unaona hizo kala zinavyoweza kukuvutia hapo. Kwa hiyo hizo ndio colors ambazo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Nahitaji comment nyingi hapo kuona kwamba mmeweza kuvutiwa na video ambayo nimeweka ama hamjaweza. Chochote maoni na ushauri unaweza ukaweka andika hapo na tukaweza kuifanyia kazi maoni yenu moja kwa moja. Kwa hiyo comment hapo chini kwa chochote unataka mishono aina gani tukuwekee, tukuletee, basi na sisi tutaweza kukuletea mishono hiyo moja kwa moja hapa. Sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri iliyo bora, mishono ya kisasa, mishono ya kistaarabu, yote tunakuwekea hapa. Bye bye, niwatakie siku njema, nawapenda sana.